Tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tunaweza kufurahi, tushangilie kwa sababu ni siku ambayo Bwana amefanya tuweze kufurahi na kushangilia kwa hilo. Asubuhi ya leo, Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu, ameniokoa, ameniona kwamba nastahili kusimama mbele yenu, si kwa sababu ya uzuri wangu, si kwa sababu ya utakatifu wangu, bali kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwapa salamu zangu na salamu za nyumba yangu. Mke wangu amenituma salamu asubuhi, akasema nisalimie kanisa nilipowaambia nakuja katika maeneo haya ya chaplain ya chapel, akaniambia niwasalimie. Mnapokea? Mbarikiwe sana. Tutageuza nyuso zetu kwa Biblia, kitabu cha Yeremia. Ni a very common verse but not very common message. Kitabu cha Yeremia 29 aya yake ya 11. Jeremia 29 and verses number 11. Inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, tunakutukuza, tunakuabudu siku hii ya leo, ikiwa ni siku Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili. Tunaomba baraka zako kwa neno lako, ongea nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hili aya tumelitaja, tumelizungumzia, tumelihubiri kila mahali. I have a good plan. God says he has a good plan for every one of us. Na unaposikia he has a good plan for every one of us, sijui ni nini kinachokuja katika maisha yako, sijui ni nini inakuja katika akili yako. Unaposikia Mungu anasema I have a good plan. Kiingereza kitabu hicho cha Jeremiah 29 and verse number 11 anasema hivi, for I know the thoughts I have for you or towards you, says the Lord, thoughts of peace. Version nyingine inasema I have a good plan. Ukajiuliza, kwani hawa watu wakiwa wameketi katika mpango wa Mungu, kwa nini wakumbushwe ya kwamba niko na mpango mwema, ninawaazia mazuri? Je, kwa nini Mungu katika kiti chake cha enzi akumbushe watu wake kwamba ako na mpango? Je, kuna uwezekano watu hao wamesahau? Je, kuna uwezekano kuna kitu kinachofanya hawa watu wakumbushwe? Kuna mambo ambayo leo hii lazima tuyafahamu. Kwa nini Mungu akasema nina mawazo mema kwa ajili yenu? Why is God saying I have a good plan for you? Kwa nini Mungu leo hii katika chapel yetu atukumbushe ya kwamba Mungu ako na mpango mwema kwetu? Ndiposa itatupeleka katika kitabu cha Yeremia, tuangalie kuanzia sehemu ya kwanza tukiteremuka, tuangalie mambo sita ambayo Mungu anataka tujue kwa nini anatuambia kwamba nina mpango mwema kwenu. Kama unaandika, title yetu ya leo ni hii: unapopatwa changamoto, when you are in problems, is God concerned? Unapopata changamoto, je, Mungu anahusika? When you have problems, is God concerned? Hapo ndio tunaangalia siku hii ya leo. Kwa nini Mungu aseme nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho? Kwa nini Mungu anasema hivyo? Itabidi turejee, tufuatane na Yeremia nabii wa Mungu, tujiulize, je, ni kitu gani kilichokuwa kikitendeka? Unaposoma mstari wa kwanza inasema, haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Na inaendelea kusema mstari wa pili, hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matoashi na wakuu wa Yuda Na Yerusalemu na mafundi na wahunzi. So tunaongea juu ya neno la Bwana kwa nabii Yeremia awapelekee watu ambao hawakuwa na keti starehe kwao. Sio watu ambao walikuwa wameajiriwa, sio watu walikuwa wanaendelea na biashara zao, sio watu walikuwa wanaendelea mashambani mwao, sio watu ambao walikuwa wanakula pati katika nyumba zao. Yeremia nabii anatumwa kwa watu ambao walikuwa wamechukuliwa mateka, sio tu Yerusalemu, wakapelekwa mpaka nchi ya mbali ya Babeli. Watu hawa walipokuwa wamechukuliwa mateka hawakuwa na enjoy, hawakuwa wanafurahia, hawakuwa wanakula chakula kwa raha, hawakuwa wanalala mstarehe, hawakuwa wanajuliana hali na jamii zao, hawakuwa wanakutana na jamii zao. Ni mateso, ni maumivu, ni majonzi, ni kilio. Nabii Yeremia akawapelekea ujumbe. Kwa mstari wa 3 anasema alipeleka ujumbe huu kwa nani? Kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Zedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Zedekia mfalme, kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli. Kwa hivyo hawa watu walitumwa wapeleke barua hii, wapeleke neno hili, wawapelekee watu ambao walikuwa katika hali ya utumwa, kuwapa tumaini, kuwapa maelekezo ya kwamba hata ingawa mko hapa bado Mungu yuko pamoja nanyi. Asubuhi ya leo, leo hii mchana hii, nataka ujiulize ya kwamba unapitia ugumu wa aina gani? Unajihisi ya kwamba umepelekwa mateka, unajihisi uchumi wako ni kana kwamba uko katika slavery, unajaribu kushika fedha haitoshei matumizi, ni kana kwamba uko slavery financially. Unajaribu kuangalia ya kwamba labda kuna shida inayokusumbua kiafya, shida inayokusumbua katika mwili wako, katika mtoto wako, katika mzazi wako, katika ndugu yako, katika jamii yoyote, katika familia yako. Unajihisi ya kwamba uko katika mateka. Wakati unajihisi ya kwamba labda ndoa yako haisimami, haijasimama, ama inaelekea kuanguka, ama watoto wako wanaelekea kuwa wakorofi, wabaya, unajiuliza nitakimbia wapi? Ni kana kwamba niko mateka katika familia yangu, nahitaji kukombolewa, nahitaji kuokolewa. Neno la Bwana katika nabii Yeremia sura ya 29 linafaa kwako leo hii. Pengine katika hali ya kikazi, katika hali ambayo unachapa kazi yako, ni kana kwamba mambo yanakuonea, ni kana kwamba mambo yanakuendea magumu. Neno hili linafaa kwako. Yeremia 29. Je, tunajifundisha nini? Kwa nini Mungu akatuma ujumbe kuambia wana wa Israeli wale waliochukuliwa mateka? Anatuambia sisi ambao tuna mateka katika familia, katika uchumi, katika afya, katika hata mazingira, hata katika kazi zetu. Mungu anatuambia nini siku hii ya leo? Tunaenda mambo 6 ambayo Mungu anataka kunena nasi siku hii ya leo. Jambo la kwanza tutalipata katika mstari huo wa 4. Yeremia 29 aya yake ya 4. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi, watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Neno la kwanza, kuna matatizo ambaye Mungu mwenyewe anahusika. Inamaanisha nini? Kwa hivyo kuna wakati ambapo hatutalaumu hata shetani. Kuna wakati mnatuhusisha wachungaji sana, we are exchanging sword with the Lord. Yaani Mungu anajaribu kukulainisha hivi na sword, unatuita wachungaji, tunakuja tunajaribu kupingana na Mungu, tumwambie a usipitie hapo. Na Mungu anang'eng'ana kujaribu kushape sisi. Yaani namaanisha nini? Kuna matatizo katika maisha yetu ambaye shetani hahusiki, ni Mungu anahusika 100%. Unaweza niuliza mchungaji, kwa nini? Kwa sababu moja ama nyingine, wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika hali ya starehe, wakakaa wamemsahau Mungu, wakakaa katika nchi ya Israeli, wanafurahia mazao, wanafurahia hali ya amani, wanafurahia hali ya uchumi, wanafurahia kustawi kwa familia zao, mpaka wakaanza kumsahau Mungu. Ili iwe wake up call, Mungu Nebukadreza kutoka all the way kutoka Babeli, akaja akauteka Yerusalemu na Yuda, akachukua mateka watu akawapeleka uhamisho Babeli. Na Mungu anasema katika mstari wa 4, niliyowafanya. Yaani sio shetani, Mungu mwenyewe anasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli awaambia hivi watu waliochukuliwa mateka, niliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Kwa hivyo kuna kipindi unapitia changamoto, kuna kipindi unapitia shida, kuna kipindi unapitia magumu sana ndani ya familia yako, ama hata unaonewa pale kazini, ama hata mambo ya kipesa unapata ya kwamba inakuwa ngumu kupata, sio kwa sababu shetani amekuonea, lakini kwa sababu Mungu ameamua upitie. Haleluya! Na kitu kizuri ni kwamba unapopitia ukiwa na Mungu ndiye amesababisha, hakuachi upite peke yako, mnapita pamoja. Baada ya wewe kusoma lesson fulani aliyokuwa akikufundisha, mwisho anakupa tumaini. Haleluya! Jambo la pili, kama vile tumeona ya kwamba Mungu ndio muhusika wakati wa taabu zingine, inabidi tu uambie Mungu, ninapopitia taabu hii nionyeshe unataka ni learn nini, unataka nisome nini, nijifundishe nini. Ndiposa katika Yeremia 29:11 usisahau, Mungu anasema I have a good plan for you. Kwa hivyo unapopita hata hii changamoto, unapopitia shida fulani unayong'eng'ana naye na unaona ni kama inakuweza, kumbuka mwisho Mungu ako na mpango mwema kwa ajili yako. Jambo la pili, mstari wa 5 na mstari wa 6, Yeremia 29 aya yake ya 5 na 6, anasema jengeni nyumba mkakae ndani yake, mkapande bustani mkale matunda yake. 6, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni binti wana, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke wala mkaongezeke huku wala msipungue. Jambo la pili ni nini? Jambo la pili ni kwamba problems are not the end of life. Life must still continue. Yaani matatizo, changamoto sio mwisho wa maisha. Lazima maisha yaendelee kama kawaida. Unapopitia shida, yaani wana wa Israeli wamechukuliwa mateka, wamepelekwa Babeli, na neno la Mungu kwa nabii Yeremia ni kuambia watu, si kwenda kuambia kwamba Mungu anasema mnatoka. Amewaambia hapo hapo Babeli, jengeni hapo hapo kwenye matatizo ya kwamba mumetekwa nyara, oeni, zaeni watoto, maisha yaendelee. Hiyo ni kumaanisha nini? Hata kama Mungu ametupitisha kipindi ambacho uchumi umeharibika, tunashangaa ni nani atakayetukomboa. Unajua, hata kama ningechaguliwa niwe president, hata niwe mhubiri wenu na niwe president, still kama ni Mungu anatupitisha, uchumi bado utaharibika. Kwa hivyo Mungu anasema hata katika hali hiyo ngumu ya maisha, endeleeni mbele. Kama ni kuzaa, endeleeni kuzaa. Kama ni kwenda kuoa, endeleeni. Kama ni kusomesha watoto, endeleeni katika hiki kipindi kigumu cha uchumi. Anasema life must still continue. Lazima maisha yafanye nini? Yaendelee hata kama kuna nini? Changamoto. Mwingine anasema unajua mchungaji, hata katika ndoa yangu mume wangu aniheshimu, mume wangu amechepuka, ameenda nje, mume wangu amefanya hivi, mke wangu amefanya hivi. Na kuambia kwa neno la Bwana, Mungu anasema katika ndoa hiyo na changamoto, endelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu amesema mstari wa 11, nina mpango mwema, nina mawazo mema juu yako. Hata unapoangalia saa hizi unaniambia ning'ang'ane kwa hii nyumba kweli? Unataka kuniambia ning'ang'ane na niendelee kuzaa kwa hii nyumba? Yaani kwa hii uchumi niendelee kusomesha watoto? Haiwezekani. Mungu ana mawazo mema kwako. God has a good plan for you. Life must still continue. Lazima maisha yaendelee. Jambo la tatu, nimesema jambo la kwanza, Kuna matatizo Mungu anahusika kikamilifu. Jambo la pili, hata katika hali ngumu ya maisha lazima maisha yaende mbele. Jambo la tatu, katika kitabu cha Yeremia 29 aya yake ya 7, neno lasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Inamaanisha nini? Pray for peace. Unapokuwa katika changamoto na ni Mungu amekupeleka katika ile changamoto, anakuambia kwamba wacha kulaani. Na Wababeli wametuchukua mateka, washindwe kwa jina la Yesu, muwafilisike. Anasema kautakieni mji ule amani. Inamaanisha nini? Hata katika maisha ambayo kuna wadui wako wamekufanya ukajisikia uchungu, usilaani huyo adui. Utamlaani akianza kufilisika. Unajua kama kazi, tuseme nianze na kazi, labda umeajiriwa na mtu, umeajiriwa na kampuni, alafu boss wako anakuonea na labda ndio mwenye kampuni, ukaanza kumlaani, matatizo yakaja. Nakumbuka tukiwa shuleni, siku ile mwalimu, kuna mwalimu mmoja alikuwa anaogopewa sana. Siku ile amekorofishwa na mke wake, ole wetu sisi wanafunzi. Yaani ile hasira yote ametoka naye, amekorofishwa na mke wake, anaileta kwa wanafunzi, anatupiga mpaka tunajiuliza ni sisi anapiga ama kuna vitu vingine inamsumbua kwa akili. Yaani mwenye ako juu yako akitaabika, utapata taabu. Adui yako akipata taabu, utapata taabu. Hiyo inamaanisha nini? Unapokuwa katika changamoto yeyote, usitukane mtu aliye juu yako, usitukane anayekunyanyasa, usimtukane anayekuonea, usilaani. Hata kuna wakati mwingine tunasema uchumi ni mbaya, tunalaani president, tunalaani serikali. Mungu anasema kautakieni mji ule amani. Inamaanisha nini? Hata katika uchumi mbaya, katika hali ngumu ya maisha, tunasema serikali oh, ni bure, ni useless. Biblia inasema utakieni amani. Yaani ukiombea rais na umuombee na maendeleo yake, hata Mungu akimletea amani, hata wewe utapata amani. Nchi ikiimarika, hata wewe utaimarika. Adui yako yule anakuonea, bosi wake yule ambaye ni mkali, yule bosi wako mkali, akianza kupata amani na mambo yako yaende mzuri kabisa, utastukia hata akikuja na kukupromote. Kwa nini? Kautakieni amani mji ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasema hivi kwa mstari huo huo wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. So shida si bosi wako, shida si adui yako, shida sio serikali yako, shida sio yule unaona anakunyanyasa. Ni kwa sababu Mungu ako na mpango mwema kwako, anataka kukupitisha hapo usome kitu, ili mwisho ukifika uone mpango wa nani? Mungu. Lakini lazima uruke. Kuna kitu ambayo Mungu anataka kukuvusha, ukisharuka hicho kitu uweze kutakasika. Kwa hivyo unapopitia changamoto, usianze kulaani watu, usianze kulaani mahali ulipo. Mimi sijui kwa nini nililetwa Kericho, mimi hata sijui nilikuja kufanya nini hapa. Utakie amani mahali umefika. Endelea, maisha yaendelee na utakie amani, maana pakiimarika hata wewe inaimarika. Boss wako akiendelea, akiinuliwa na akuta hapa kuna vacant, anatafuta wewe uingizwe katika hiyo vacancy. Takia amani watu, waombee amani, waombee mema, kwa sababu God has a good plan for you, not them. Wewe utawaombea wapate amani, ndio uendelee kuishi na amani, ukingojea mpango wa Mungu utimie. Hilo ilikuwa ni jambo la tatu. Jambo la nne, mstari wa 8 mpaka wa 9. Yeremia 29 aya ya 8 na 9. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye nyinyi, wala msisikilize ndoto Wanazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Jambo la nne, be aware of false prophet. Wakati unapokuja changamoto na changamoto, unapoingia katika shida fulani, be aware of false prophet. Kuna watu wanakuja, imagine uko hospitalini, mtu anakuja anakuona hivi, anakuambia, dada yangu, ndugu yangu, uko mgonjwa hivi, Mungu amenituma. Unajua ugonjwa ndio iliua shangazi yangu. Unajua, anaanza kuja na maneno, be aware of false prophet. Unajua Mungu aliniotesha kabisa, akanionyesha ukiwa umekufa. Hiki haki ugonjwa ninaona upone. Be aware of false prophet. Jihadhari na manabii wa uongo. Nabii Yeremia anatumwa kupelekea watu ujumbe waliokuwa katika mateka, kuambia Mungu ako na mawazo mema juu yao. Kwa hivyo wajihadhari na manabii wa uongo. It is good to wait upon the Lord, not false prophet. Ni vizuri kumngoja na kumtazamia Mungu atimize mpango mwema katika maisha yako. Haleluya. Wait upon God, don't wait upon the false prophet. Namba tano. Namba tano. Mstari wa 10 na 11. Yeremia 10 na 11. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Jambo la tano, problems are limited and God is in control. Matatizo yana mwisho wake na Mungu anahusika. Problems are limited and they have an end and God is concerned. Mungu anahusika. Kwa hivyo unapopitia changamoto, ujue ya kwamba hayo matatizo yako na expiry date, yako na expiry day, yako na siku ambayo yataisha. Na sio kuisha tu, Mungu anasema yaishe na pia atakurejesha mpaka mahali ulikuwa unafurahia. Kama ulichukuliwa kutoka Yerusalemu ukapelekwa mateka Babeli, Mungu atakutoa Babeli, matatizo yataisha, atakurudisha Yerusalemu. Na anasema ana mpango mwema. He has a good plan for every one of us. Mungu ako na mpango mwema kwetu na ataturejeshea baraka. Wewe ambaye labda unaona ya kwamba uchumi umeenda mrama na kuna mahali ulikuwa very stable, jua ya kwamba siku moja hiyo matatizo itaisha na utarudia starehe na ufurahie uchumi. Wewe ambaye ndoa yako unaona imeenda mrama, kuna watu nimewaenda mahali mtu ananiambia, unataka kuniambia kwamba kabisa mume wangu mwenye aliniacha na aliniacha kabisa nikiwa na mimba, unataka kusema nitarudia? Nikamwambia waacha hivyo, vile mlikuwa mnafurahia mkioana, Mungu anaenda kurudisha mpaka ile furaha utakuwa naye, watu watakuwa na wivu juu yako wakisema, haya, angalia vile wanapendana. Nataka kusema nini? Kile ambacho kinakusumbua sasa hivi, matatizo unayopitia sasa hivi, jambo la Yeremia 29:10 na 11, Bwana anasema kuna muda. Aliwaambia wana Israeli miaka 70, na ilipofika haikufika 70 na siku moja tu. Ilipofika tu miaka 70 hivi, Mungu aliamsha Koreshi, Cyrus, wakati wakarudishwa. Akaamsha kina Darius, watu wakaanza kurudishwa. Kina Nehemia wakaanza kujenga upya ukuta wa Yerusalemu. Kina Ezra wakaanza kurudisha ibada ya Mungu. Watu wakarudi Yerusalemu, wakafurahi, wakashangilia. Unapata walipokuwa matekani wakiambiwa hata simuimbe, wanasema tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Ilifika siku walirudi wakashangilia. Siku yako inakuja, matatizo yako yanaisha, na Mungu ameahidi ya kwamba nina mpango mwema. I have a good plan for you. Na sio tu mpango, anasema ninajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Sio kwamba hii changamoto inataka kukuua.
Amani, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Ngojea hizo siku, siku inakuja. Bwana ameahidi anakubariki. Jambo la sita la mwisho, mstari wa 12 na 13, Yeremia 29 12 na 13. Kwa sababu katika jambo la tano amesema problems are limited, matatizo yana mwisho na ya kwamba Mungu ana mpango mwema. Ya sita anasema nanyi mtaniita, mtakwenda kuomba nami nitawasikiliza. 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu. Jambo la mwisho, pray God, seek him diligently ama sincerely. Pray God, seek God sincerely ama diligently. Inamaanisha nini? Omba Mungu, mtumaini Mungu na uweze kumtafuta kwa moyo wako wote. Anapatikana. Ijapokuwa tuna changamoto, tumejua Mungu anahusika. Tumejua ya kwamba jambo la kwanza, tumejua Mungu anahusika. Jambo la pili, tumejua ya kwamba hata katikati ya changamoto lazima maisha yaendelee. Jambo la tatu, hata katika changamoto tuwaombee wale tunadhani wanatuudhi. Jambo la nne, tujitadhari na manabii wa uongo. Jambo la tano, matatizo yako na mwisho na Mungu ana mpango mwema. Kwa hivyo jambo la mwisho, tuendelee kumwomba huyu Mungu, tumuombe kwa moyo wote. Kuna watu unapata ya kwamba anasema nilikuwa na shida, hata watu hawakuja kuniangalia katika kanisa, mapasta na mareverend na mabishop hawakuja kuniangalia, hata kanisa nimewaachia. Usiache Mungu, usiache kanisani, nenda zidi kumtegemea Mungu. Wakati wa changamoto sio wakati wewe kukimbia, ni wakati wa kumkaribia Mungu, maana ameahidi ako na mawazo mema kwetu, na akasema mutaenda na kuniita nami nitaitika. Haleluya. We are praying a God who is concerned. Tunamwabudu Mungu ambaye anahusika, ambaye ameahidi kwamba I have a good plan for you, ambaye ameahidi mutaniita. Sitawaambia nimeenda safari. Anasema mutaniita, mtakwenda kuniomba na nitawasikiliza. Leo hii Mungu huyu aliye na mpango mwema kwa maisha yetu anataka kukutana na mahitaji yetu. Sijui ni changamoto aina gani unayopitia ndugu yangu na dada yangu, sijui ni magumu gani yanakusumbua. Mungu amesema nina mpango mwema juu yako, mtakwenda na kuniita nami nitaitika, mtanitafuta nami nitaonekana. Mradi tu utimize upande wako, umtafute Mungu kwa moyo wako wote, anapatikana, anakupenda. Changamoto unayopitia ako ndani yake, yeye ndiye anakupitisha. Kuna wakati nimekuwa nikiona wazazi tunashika watoto wadogo, alafu unaanza kurusha mtoto juu. Mtoto anapokaa hivi kama hajazoea, anajihisi ataanguka. Na kumbe si ati anaanguka, wewe ndio unampitisha hivyo apate mazoea ya kujua ya kwamba maisha ni magumu kiasi, alafu unamshika. Kuna wakati Mungu anatupitisha magumu kwa sababu anataka tu kutuonyesha maisha ni magumu, uzidi kunitegemea. Anataka kukutoa kwa changamoto hilo kwa sababu ako na mpango mwema kwako, ako na mpango mwema kwangu. Mtaniita nami nitaitika, mtanitafuta nami nitaonekana. Hilo ndilo neno la Bwana. Jameni, unapitia changamoto yoyote, Mungu anahusika na anakuambia ana mpango mwema. Kwa hivyo ni tujiunge na mimi na wewe, tumtafute leo hii, tumtafute mchana wa leo, tumuite leo hii, tumwambie Baba, umekuwa pamoja nasi katika changamoto hii, tufikishe mwisho na utupe mema, na Mungu atatubariki. Naomba tusimame tumuite huyu Mungu katika changamoto yoyote unayopitia. Tutaimba tu wimbo mmoja na stanza moja na chorus. Wimbo inasema cha kutumaini. Naomba kwanza Reverend Aset mitambo tuimbe wimbo, na unapotafakari unaambia Mungu, situmaini matatizo yangu na kutumainia wewe. Cha kutumaini sina kwingine ila damu yako Yesu uniokoe. Iko sawa sawa?
Cha kutumaini, twende. Tuanze sasa vizuri. Sawa. Anza sasa vizuri. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yote nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Na ngoja watoto waingie tuweze kuomba, maana tunataka kuambia Mungu matatizo tumekuwa tukisumbuka kwayo. Baba, tufikishe mwisho na utuongoze tuone yale umetupangia. Kama kuna changamoto ama ugumu wote unapitia maishani, utainua mkono tunapoenda kuomba ili Mungu akutane na changamoto hiyo. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tumekuwa tukipitia wakati mgumu hata bila kujua ya kwamba unahusika. Asante leo hii umetuambia kwamba kwa watoto wako wewe Baba ndio unayehusika. Tunakualika Baba uweze kuingia katika changamoto tunayopitia, utuokoe tufike mwisho na tuseme hakika yale mawazo mema Baba yatendeke siku hii ya leo, mwezi wa Februari, tuone mkono wako, tuone neema yako, tuone plans na mipango uliyotuwazia Baba. Asante kwa sababu tunapokuita unasikia. Changamoto za ndoa, changamoto za watoto, changamoto za karo, changamoto za uchumi, changamoto za kikazi, changamoto za nchi, Baba tunaikabidhi mikononi mwako. Tuokoe Baba, maana umesema tutakuita, tutakutafuta na utaonekana. Katika kila changamoto ambayo tunahitaji ndani ya mioyo yetu, Baba kutana naye. Bariki kila mmoja aliyesikia sauti hii, awe hapa ndani ama kule nje, uwabariki popote walipo. Bariki kila mmoja katika kazi yetu, katika familia zetu, katika uchumi wetu, tuone mkono wako. Na hakika Februari hii, Mungu wewe ni wa baraka. Pokea sifa, pokea utukufu na hekima kutoka kila mahali. Tunakusifu, tunakuabudu, maana umetujibu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.